Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunakushukuruni na karibuni tena katika kipindi ambacho tumekianza toka jana kuelezea kuhusiana na namna gani wewe mfungaji unaweza ukaja ukapata afya kwa kufunga kwako. Jana tumezungumza kuhusiana na aina ya vyakula na namna ambavyo vina mmeng'enyo katika mmeng'enyo wake katika mfumo wa chakula. Jana tumezungumzia chakula cha aina moja. Chakula hiki ilikuwa ni carbohydrates au wanga, na leo nizungumzie tu kwamba chakula aina nyingine ya chakula ambayo inameng'enywa katika tumbo letu au katika mwili wetu ni aina ya protein. Mmeng'enyo wa chakula aina ya protein unaanza sana tumboni, kwa sababu katika tumbo ndiko ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vimeng'enyo, ameweka mashine, ameweka kemikali mahsusi za kuweza kumeng'enya vyakula hivi vya aina ya protein. Zipo aina tofauti tofauti ya vimeng'enyo vya vyakula, lakini kwa protein kimeng'enyo maarufu na kikubwa ni pepsin. Hiki kipo katika tumbo, na pale tumboni hii pepsin inapokuja inakuja ikiwa imeambatana na vitu vingine tofauti. Kuna kitu kinachoitwa gastric juice. Gastric juice hii ni aina fulani ya kemikali au majimaji ambayo yanazalishwa katika tumbo la mwanadamu, na yanazalishwa haya yakiwa mtu huyu tayari anajiandaa kutaka kula, na kuna ishara au kuna vitu ambavyo vinavyopelekea hadi hivi vitu vikazalishwa. Kwa mfano, iwapo wewe ukiona chakula ukawa umekipendelea, Mwenyezi Mungu amejalia katika mwili kuna mechanism inayotokea ya kuweza kusababisha tumbo lako kuzalisha hii juice. Au ukawa umepata harufu, ukaona harufu nzuri sana ya chakula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amejalia hii juice kuzaliwa na kutoka. Sasa hii juice inapokuwa imekuja, inakuja na vitu vingi. Miongoni mwa vitu vinavyokuja navyo pamoja na hiyo pepsin, lakini pia inakuwa inakuja na acid, inazalisha acids, lakini hizi acids mwisho wa siku zinazalisha gesi. Kwa hiyo kunakuwa kuna hizo enzymes aina ya pepsin, lakini pia inakuja na vitu vingine kama hivyo vya acidity au acids pamoja na gesi inakuwa pamoja, na vyote hivi vinavyokuwa vimekuja vinakuwa vimekuja kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia kunakuwa kuna mucous membrane ambazo zinakuwa zinazuia sasa ile asidi inayozaliwa isiweze kuleta madhara, kwa sababu asidi inayozaliwa katika tumbo ni concentrated acid, yani ni asidi ambayo ina nguvu sana. Kwa hiyo kama wewe ni mfungaji au wewe ni mfungaji, unapokuwa umeanza kufikiria chakula au umekiona chakula, inakuwa ni rahisi sana tumbo lako kuzalisha asidi hizi nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku, kama uzalishaji wa asidi utakuwa ni mwingi kuliko ile mucous membrane ambayo inayozalishwa, kuna uwezekano mkubwa sana wa kutengeneza tumbo, yani vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hizi ni mechanisms ambazo zinazopatikana katika mwili wako. Kwa hiyo protein inakuja tumboni, inasagwa, inaenda mwisho wa siku inatengenezwa vitu vinavyoitwa amino acids. Hizi amino acids zinazotengenezwa ndizo ambazo mwisho wa siku zitakuja kusafirishwa na kwenda kuhifadhiwa mwilini, na baadaye iwapo mtu utakuwa una shida ya carbohydrates au una shida ya glucose katika mwili wako, hizi amino acids zitabadilishwa na zenyewe zije kuwa glucose ili ziweze kuja kukupa nguvu na uweze kufanya kazi yako kama kawaida. Kwa hiyo hii ni aina nyingine ya chakula kwa maana ya protein, lakini end product yake ni amino acids ambazo ili ziweze kukupa chakula, kukupa nguvu na uweze kufanya kazi yako vizuri, ni lazima zibadilishwe kuja kuwa glucose. Kwa hiyo zipo mechanism tofauti tofauti za kuweza kubadilisha hiyo amino acids kuja kuwa glucose. Kwa hiyo kwa kifupi, Leo hii pia tumezungumzia ni mmeng'enyo wa chakula aina ya protini, namna ambavyo unavyoweza kubadilishwa na kuja kukupa nguvu wewe mfungaji. Kwa leo nifikie hapo na niseme tukutane kesho insha Allah. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi